Ndugu zangu, ni mara nyingine tena, siku nyingine, kama ilivyo ada ya kukutana katika vipindi vyetu mbalimbali vya kufundishana na kuelimishana na kupeana matumaini mapana kulingana na uelewa na yale yanayozaliwa kwenye utaratibu huo. Ndugu zangu, leo nimeamua kuwaletea zawadi. Zawadi iliyopo ni zawadi ya upendo. Na katika upendo huo, leo tunaleta mada inayosema hakuna upendo pasipokuwa na malipizi. Na tunafahamu maisha yetu ya kila siku yanazungukwa na upendo, yanazungukwa na matendo ya upendo. Na ndio maana tunaishi, tunaelewana, tunaendelea kufanya kazi zetu kama kawaida. Lakini kabla sijaenda mbele sana, niweze kufafanua kidogo upendo ni nini. Upendo ni kitendo cha kuonyesha hisia fulani za ndani kwa mtu mwingine. Ni hisia zinazoonyesha pengine umeridhishwa na mtu huyo, au umekubaliana, au umehurumia, au unataka kumkaribia uwe karibu naye. Kwa hiyo unaona dhamira ya upendo ni ile ya kuonyesha hisia za ndani kwa mtu mwingine. Wakati mwingine tunapitia mambo mengi ambayo yanatuhitaji sana. Yanavyotuhitaji, yanahitaji kuonyesha uhalisia, yanahitaji kuonyesha kile ambacho unakifanya. Na ndio maana tusema hakuna upendo pasipo malipizi. Lazima umuonyeshe huyu mtu kwamba na kitu fulani nataka nionyeshe kwako, nataka ni deliver kwako kwa mazingira haya, haya na haya na haya. Hiyo ndio inaleta tafsiri halisi ya upendo. Lakini katika upendo pia kuna mambo mawili matatu. Lazima tujue kuna aina ngapi za upendo. Kuna ule upendo wa kibiblia kama vitabu vya Mungu vinavyotuonesha kwamba Biblia nayo inatambua kwamba upendo ni nini. Unasoma Wakorinto wa kwanza, unaona zile hatua au zile kanuni za upendo, utaratibu wa upendo unavyokwenda, unavyochukua, unafanya nini, unafanya nini. Lakini pia inatueleza kwamba kuna aina mbili au tatu za upendo. Aina ya kwanza, upendo unaotokana na hisia. Kuna upendo unaotokana na hisia, mood, au ni mtazamo wangu, nimevutiwa na kitu fulani. Huu ni upendo ambao unaokumba sana wanandoa, au wana mahusiano fulani. Unakuta hisia, kila mmoja kavutiwa na mwenzake na anatamani kuwa na mwenzake, au mwingine kamueleza maneno matamu, maneno mazuri, basi akamuelewa, akaona kwamba hiki kitu kina hatua moja, mbili, tatu kwangu na kimenivutia. Ukienda kuna upendo namba mbili. Tunasema upendo namba mbili ni upendo unaozaliwa kwa mtu. Vinavyo, yani kuna vitu mtu ambavyo vitu vinazaliwa kwako hata kama tayari umeshakuwa mtu mzima, umeshakuwa mtu mkubwa. Unakuta tayari kwamba wewe unaingia kwenye upendo na mtu. Inawezekana kwenye mazingira yako unayoishi, inawezekana kazini kwako kuna mtu mmekutana huko, mmeelewana, mmekuwa maswaiba, mkawa marafiki. Inawezekana ikawa ni masomoni, mmekutana huko mkaelewana na mkasaidiana sana. Inawezekana ikawa ni mwimbaji, mkakutana kwenye uimbaji, mkaanza kuwa marafiki, mnashirikiana, mnatembeleana, mnakuwa ni wanasema family friend. Wengine majirani tu wanakuwa majirani na ndugu zake ametoka nao huko, lakini jinsi anavyoishi anakutana ma family friend, wanakuwa wanaunda umoja wao, wakati mwingine kusaidiana katika shida na raha. Tofauti na ule upendo ambao unakuta tayari umezaliwa na ndugu, au imekuwa namna gani vipi, au imekwendaje. Kwa hiyo unakuta kwamba hii hali ambayo tunayosema juu ya upendo inatokana na vitu zaidi ya viwili vitatu. Kwa hiyo katika upendo huu tunasema upendo unaozaliwa kwa vitu vinavyoendana, unajulikana kama phileo. Upendo ambao kwa vitu vinavyoonekana au vinavyoendana ni kama phileo, unajua kama phileo ambao Unakutana kama nilivyosema kwamba unakutana kwamba na mazingira ya ukubwani, mtu tu mnaelewana, mnashare, mnaweza kushirikiana kwa mambo mbalimbali. Naam, namba tatu, kuna upendo wa masharti. Upendo wa masharti ni upendo tunasema upendo wa agape, upendo wa kimungu. Unalazimika ufue hivyo. Unampenda mtu bila ya kwamba kuna vitu fulani ambavyo vipo. Mfano, unalazimika, lazima Mungu mpende. Sio kwamba linaonesha kwamba natakiwa hivi. Yaani Mungu lazima umpende, lazima uwe naye, lazima kulingana na mazingira ndio aliyekuumba akakuleta duniani, akakupa miliki ya vitu vyote unavyoviishi. Japokuwa kwenye miliki ya vitu vyote ili uvimiliki kuna utaratibu na kanuni zilizowekwa kwenye ulimwengu huu ili wewe uweze kuvifikia. Lakini kumbuka pia hata tunaamrishwa kwamba ili uweze kuona ufalme wa mbingu lazima uishi kwenye 1, 2, 3. Zipo kanuni. Kwa hiyo hata maisha yetu tunavyofanya kazi kuna kanuni za kupita ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ni upendo ambao unatokana na ambition za kimungu. Lazima umuonyeshe Mungu unampenda, kwa sababu tayari yeye ameshakupenda tangia ungali tumboni mwa mama yako, kabla hujatungwa kuwa tumboni, ashakupenda. Kwa hiyo unalazimika kuingia na kumtumikia pasipo mawaa, yani pasipo kulazimisha, lakini lazima, ni lazima, unalazimika kufanya hivyo, lakini ukiwa kwenye utambuzi wa kutekeleza na kufanya hayo mambo. Na kama tunavyofahamu, upendo ni zawadi. Upendo ni zawadi. Kama upendo ni zawadi, ni kuna namna ya kuupokea upendo. Huwezi kuupokea upendo tu kwa sababu wewe unataka upendo. Kuna masharti yake. Ukitaka kuwa kwenye upendo ni lazima kujifunza mambo kadha wa kadha. Kuchukuliana, lazima kuna principle za kuwa kwenye upendo general. Upendo wote lazima kubali kwamba kuna kuchukuliana. Wakati mwingine kuna tofauti zinaweza zikatokea za hapa na pale. Hizi tofauti zinaweza zikatutenganisha na mambo mengi sana. Lakini unapoishi kwenye hatua ya kuchukuliana, upendo utadumu na utafurahia upendo. Upendo, hatua nyingine ni kuvumiliana. Wakati mwingine kuna kutofautiana kwa mambo mbalimbali tunayofanya. Kuna kutofautiana kwa mitazamo, Kuna kutofautiana kwa migusano pia. Sometimes lazima tuvumiliane ili lengo liweze kufikia. Kuna hatua nyingine, kupendana na kujali. Lazima uonyeshe kupenda, uonyeshe kujali kile kitu ambacho mwenzako anakifanya ili kuweka standard au kustandardize yale mahusiano. Sio upendo unakuwa unaelemea upande mmoja. Hapana, hapana. Na hatua nyingine ni kusameana. Wakati mwingine kuna tofauti za hapa na pale, mnatofautiana, mnavutana, mnaonyeshana kitu fulani, lakini lazima musameane na kuombana misamaha pia pale ambapo unapogundua hapa kweli nimekosa. Wakati mwingine unaweza kukuta jambo limejishikilia au watu wameshikilia jambo ambalo halina kichwa wala miguu. Ilikuwa ni statement moja tu, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Ni muhimu sana. Inaonyesha kujali, inaonyesha kujishusha na mwenzako atakufurahia. Wakati mwingine mtu anataka kutunisha msuli, kuonyesha mimi ni nani, wewe ni nani. Hakuna maisha kama hayo. Lazima ujifunze kujishusha ili upendo uweze kuingia. Kwingine kuna kutatuliana. Wakati mwingine lazima uingie kwenye hatua ya kutatua. Unatatua. Kuna mambo ambayo yametokea, kuna jambo linamfikia mwenzako, linahitaji ukaribu, linahitaji kutatua, linahitaji kumsikiliza.
ili kumsaidia kutatua changamoto alizokuwa nazo. Unavyokwenda kutatua ndipo unamjenga mtu kuweza kuimarisha upendo, kuimarisha usikivu na kuonesha kwamba kuna faida yako na yeye katika mahusiano au katika ukaribu ambao mko nao. Kwa hiyo kuna haja hizo za kuangalia ili kuweza kutatuliana. Jambo lingine, kuafikiana. Lazima mfike mwisho kwa amani kabisa, kwa amani kabisa, bila kumwaga damu. Lazima muafikiane kwa yale ambayo mmeyapanga. Mnavyoafikiana, mnachukuliana kwa upendo, kwa amani, kwa furaha ili kufikia malengo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye swala linalohusiana na upendo hakuna namna nyingine, ni kuamua kuishi kwenye formula ambazo zipo ili kuyafikia malengo mazuri ya upendo, furaha, amani. Ndipo unaweza kufurahia maisha yako hapa duniani. Umekuja kufanya nini na unatakiwa kufanya nini. Haina haja ya kutunishiana misuli au kuonyeshana mimi ni nani. Shuka tu, thamani yako itabakia pale pale. Ndio. Nashukuru sana na kuwapongeza kwa kusikiliza. Basi ukipata ujumbe huu, mpe na mwingine, share kwa mwingine, comment kila ambacho nakiona ili tuweze kufanya mengi makubwa zaidi. Maelekezo ya upendo ni mengi, hatuwezi kuyamaliza kwa siku moja. Nashukuruni sana. Kidogo kidogo tutalishana, tuulizane maswali, comment, tutapata ushauri wako, tutasonga mbele. Asanteni sana, asanteni sana.